Mwenyezi Mungu kwa kutupa point 3. Naamini jitihada zetu zinaonekana, kwa hiyo tunashukuru kupata point 3 kwa mchezo wa leo. Mimi ni furaha, nimezidi kuongeza idadi ya magoli, kwa hiyo naendelea kupambana, niendelee kufanikisha ndoto zangu. Sisi timu yetu ni ngeni kwenye ligi, kwa hiyo mechi baada ya mechi tunazidi kugain confidence. Kwa hiyo mechi zinavyozidi kupungua na sisi tunazidi kuwa na confidence kubwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiki kitu tulichoanzia nacho leo. Cha kwanza ni KenGold ibaki juu na mimi mwenyewe malengo yangu yatatimia. KenGold ikibaki basi na mimi mwenyewe nitakuwa malengo yangu yametimia. Waendelee kutuombea Mungu, sisi tunaendelea kupambana kwa ajili ya KenGold.
Mechi za away ni ngumu sasa hivi. Kwa hiyo sisi tulijipanga kushinda, lakini wapinzani walikuwa bora zaidi, wamepata matokeo. Yeah. Issue ni plani, yani mwenye plani nzuri ameshinda, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeandaa plani yetu, Goma. Tumeshambulia, wao wameshambulia, wamepata goli. Kwa hiyo nawapongeza. Nadhani hamna kingine zaidi ya mazoezi, kumsikiliza mwalimu, kujituma. Ni hicho tu. Nadhani tushapoteza huu mchezo uliopo mbele yetu tunacheza na Tabora. Tunapanga kushinda mchezo huo tuende juu zaidi. Nadhani wapenzi wa JKT bado wapo pamoja na sisi, wasikate tamaa.
Bwana, naona ndugu zako leo walikuja kukufuatilia.
Yeah. Safi kabisa.
Wako hapa hapa.
Wako hapa hapa.
Bwana kaka kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Salama salama.
Bwana, ya Kada kwako ni nani? Ni ndugu yako na
Oh, ni kakaangu kabisa.
Okay.
Ndio.
Unajisikia furaha kiasi gani kuwa na kaka ambaye of course anafanya vizuri katika mpira na taifa linamtazama?
Ni faraja kubwa kweli kweli. Sababu nikisikia ile Ismail Aziz Kada ile mpaka unasisimka kidogo.
Bwana, mbali na Kada kuna mtu mwingine kwenye familia ambaye anacheza mpira?
Wapo lakini bado kwa yeye tunaweza kusema ndo pro wetu.
Au ndo anakuzwa kijana?
Haina shida.
Bwana, neno moja la mwisho Ismail Aziz mara baada ya kumaliza kwa mchezo wa leo.
Neno moja la mwisho, sisi tunajipanga kwa ajili ya michezo ijayo tu. Basi sina neno zingine zaidi ya hiyo.
Sawa, kila la heri.
Asante.